Kwenye maisha ya ndoa, Tito, kuna mambo mengi tunayasikia, mara mtu kamua mume wake. Wewe leo utajua mke wako atakuwa, utamuoa kama si fumbo? Juzi kati hapa tena mwezi huu wa tano tu, kuna mtu huko Kilimanjaro kamchoma mume wake kisu na akafa, mume mwenye watoto 7. Imagine mume wake kabisa, wamefunga ndoa kabisa, wameishi walivyoishi mpaka wameza, leo anakuja kumua. Yule baba angefikiri kwamba kuna miaka ya mbeleni huyu mwanamke atakuja kunichoma kisu nife, angemuoa? Maisha ni fumbo. Lakini kwa upande wa pili, sababu ya kuchomwa kisu, alikuwa na mahusiano mengine nje na ile ndoa. Lakini huyu mama naye kwako ilikuwa ni fumbo, mpaka amemchoma kisu, ni kwamba kwa mama ilikuwa ni fumbo, si kitu alichokuwa na huyu mume wangu anaweza akatoka kweli. Umeona eh? Manake kama angejua mwenzangu anaweza akatoka, angeona mimi siwezi kuolewa na huyu mtu ambaye hatakuwa mwaminifu kwenye ndoa. Kwa sababu kuna vitu vingine mtu anakuja anakutana navyo mbele ya safari, anashindwa kuchomoa kwa sababu kashaingia tu. Lakini anatamani kama angekuwa ameyajua hayo kabla, asingejiingiza kwenye hiyo ndoa. Either ni mwanaume ama ni mwanamke. Yaani kuna vitu ambavyo unakuja unakutana navyo unasema, huyu ningejua mapema yuko hivi. Huyu mwanamke ningejua mapema yuko hivi. Huyu mwanaume ningejua mapema yuko hivi, nisingeingia. Lakini shida sio kuingia, huna namna ya kuweza kumfumbua mtu yeyote, maanake hutaolewa na mtu yeyote basi. Unamhitaji Mungu sana ili uweze kukaa na huyo mtu. Hiyo ndo point. Kwa sababu ni fumbo na mwenye kufumbua mafumbo ni Mungu. Kwa hiyo unamhitaji Mungu kila siku aendelee kumfunua mwenzako kwako, akuwezeshe na namna ya kuweza kukaa naye. Maana issue ni kwamba unakuwa huelewi. Ikitokea umeelewa unakaa.